Afisa wa TALIBAN amesema mlipuko wa bomu kwenye msikiti wa shule ya kidini kaskazini mwa AFGHANISTAN jana ulikuwa umeua zaidi ya watu 33 wakiwemo wanafunzi. Naibu waziri wa utamaduni na habari wa TALIBAN Zabihullah Mujahid amesema bomu hilo katika mji wa Imam Saheb mkoani Kunduz pia limewajeruhi watu 43, wengi wao wakiwa wanafunzi. Hakuna kundi linalodaiwa kuhusika na shambulio hilo, lakini tawi la dola la Kiislamu nchini AFGHANISTAN lilidai kuhusika na mashambulizi ya mabomu yanayotokea siku moja kabla, likiwemo dhidi ya msikiti wa Kishia katika mkoa Mazar-e-Sharif ambamo waumini wasiopungua 12 wauliwa kinyama. Sasa hii ni taarifa kutoka pale AFGHANISTAN ambayo inahusu mashambulizi mara kwa mara ambayo yanaendelea kutokea. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.